ALIYEKUWA MSAJILI WA MICHEZO wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Riziki Majala ameuawa akiwa ndani ya nyumba yake Kibaha kwa Mathias mkoani Pwani. Jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia mwanaye Juma Majala kuhusiana na tukio hilo, akidaiwa kuwa ndiye aliyemuua baada ya kutokea hali ya kutoelewana kati yao. Akizungumzia tukio hilo, mjumbe wa mtaa Salumu Mtowela amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa mtoto marehemu aliyetuhumiwa kufanya tukio hilo alikuwa na matatizo ya akili, huku pia akitajwa kuwa mtumiaji wa dawa za kulevya. Baada ya kupata taarifa, tuliingia ndani tukamkuta mwanaye huyo Juma, akatuambia baba yangu amekufa. Tukaongozana na askari tukakuta mwili juu ya godoro na umefunikwa. Kufunua tukaona damu nyingi mdomoni, shingo ni kama alikabwa na nyuma ya shingo kuna jeraha. Kumhoji kijana akakiri, tuligombana na baba jana, namuomba hela akaninyima, baadaye akanipa shilingi 1500 nikaondoka, nimeenda kukesha baa, nimerudi asubuhi na mkuta amekufa. Huyo mtoto alipata ajali ya pikipiki, kwa hiyo kichwa chake kama hakipo vizuri na anavuta bangi, hivyo anaongeza tatizo. Mwaka jana alitaka kumbaka mama yake mlezi. Hayo ni maneno ya mjumbe wa mtaa huo. Hii ni News Updates, tumechangamka.